Kumwelezea Profesa Ngowi kwa maneno mafupi tu ifuatavyo. Kila mara ukikutana naye alikuwa ananiuliza, una lengo gani kubwa, una mpango gani wa kuchapisha, wa kuwa bora zaidi kuliko jana. Kwa kila mara ukikutana naye anakuchallenge, ananichallenge, ananiuliza, bwana, haya malengo makubwa yafanyie kazi. Au kuna siku moja tulikuwa kwenye mkutano mmoja, akaona nimefanya jambo ambalo alikuwa hajui kwamba nina uwezo nalo. Baadaye akanifuata akaniambia, wewe bwana una potential kubwa sana ya jambo hili na ile ambalo niliona nalifanya kwenye ile mkutano wa wafanyakazi wenzangu. Akaniambia hakikisha unalisimamia hili jambo na linafanikiwa, kwa sababu ni potential kubwa kwenye ile eneo ambalo watu wengi hawana. Maana yake nini? Na maana Ngowi alikuwa anajua kubainisha na kuona kipaji cha mtu ambacho mwenyewe unakuwa nacho hujui, na akishakiona anakufuatilia kuhakikisha kwamba unakifanyia kazi na unafanikisha. Hiyo ndio kwa Ngowi ambaye namfahamu.
Kwa hiyo nimeishi na Profesa Ngowi kwa kweli muda mrefu sana, kwa sababu nilikuwa kwanza mwanafunzi wake, tukaja kuwa staff mwenzake. Tulianza wote Morogoro, tukaja wote huku, yeye alitangulia Dar campus na mimi baadaye nikaja. Kwa hiyo tukawa tunafanya kazi kwa karibu sana pamoja. Kwa hiyo ninavyomfahamu Profesa Ngowi kwa kweli katika utendaji wake tukiwa kazini, kwanza ni mchapakazi sana sana sana. Profesa Ngowi akiwa na kazi ya deadline hawezi kulala mpaka amekamilisha deadline, amekamilisha hiyo kazi na ameisubmit ndio atalala. Mara nyingi sana akiwa anafanya kazi au email anakutumia usiku saa 9 usiku, saa 8 usiku, saa 7 usiku. Anafanya kazi za chuo, kazi za kuandika, kazi za kuchapisha, kazi za kila kitu. Kwa kweli alikuwa mchapakazi mzuri sana na alikuwa anafanya kazi nyingi sana kwa wakati mmoja. Na wakati mwingine mpaka mimi nilikuwa namwadmire kwamba anaweza akafanya kazi nyingi, ana kazi hii na hii na hii, lakini anahakikisha zote anazifanya, na akizifanya anazifanya kwa ustadi mkubwa sana. Kwa kweli alikuwa mchapakazi mzuri sana na alikuwa anafanya kazi kwa kadiri ambavyo Mungu alikuwa anamjalia. Lakini pia Profesa Ngowi alikuwa pamoja na uchapakazi wake mzuri, lakini pia alikuwa mtu wa upendo sana. Upendo, yani upendo kwa kila mtu. Kwa kweli mimi pale campus sikuwahi kuona akiwa ana chuki na mtu au watu wanamsema vibaya. Mara nyingi sana watu wengi walikuwa wanamsemea vizuri sana Profesa Ngowi. Kwa hiyo sisi kama watu walikuwa wanatuongoza hata kabla hajawa kiongozi, akiwa tu kwenye ngazi za kawaida, kabla hajawa kiongozi, alikuwa mtu mwenye upendo sana. Anapenda kila mtu kuanzia walinzi getini ambao sio waajiriwa wa Mzumbe, lakini kuja kwa waajiriwa wa Mzumbe wote, kwa kweli alikuwa anatutreat vizuri sana. Lakini pia alikuwa pamoja na upendo, alikuwa pia anapenda sana kuunganisha watu mara kwa mara. Alikuwa hapendi sana haya mambo ya ugomvi ugomvi. Kwa hiyo akijua huyu anagombana na huyu na huyu, yani alikuwa anapenda sana tukae pamoja. Na mara nyingi nilikuwa naona anasema kama kwenye magrupu, jamani, mi kama kuna watu wana hiki na hiki tukae pamoja, mi najitolea nitakaa nao pamoja tuweze kuongea. Kwa hiyo alikuwa anapenda sana watu saa zote wao wanakaa kwa ushirikiano, wafanye kazi kwa pamoja, washirikiane, yani kusiwe na maugomvi yoyote, kusiwe na vitu vyovyote ambavyo vinaweza vikatenganisha watu. Kwa kweli tumepoteza kiungo mzuri sana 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 Dar campus, pamoja na Mzumbe yote naweza kusema, kwa sababu pamoja na Mzumbe na uchumi nini, hatuwezi kumtofautisha Profesa Ngowi. Nakumbuka tangu hiki kitu kimetokea au kabla ya hapo, ukisema tu Profesa Ngowi, yule wa Mzumbe, yule profesa wa uchumi. Kwa hiyo ngumu sana kumtofautisha Profesa Ngowi na uchumi na Mzumbe. Kwa kweli Mzumbe imepoteza kitu kikubwa sana.